Mtazamaji, karibu tena. Nafikiri nadhani pizza zetu ziko tayari baada ya dakika 25, manake timer tayari imejiweka 00. Kwa hivyo tutaingia humu ndani na kuondoa pizza zetu. Ya, pizza ziko tayari, ziko tayari kabisa, manake ukiangalia rangi yenyewe, pizza ni ya kahawia. Hii ni ile ambayo ilikuwa ya mboga na jibini inaonekana imeyeyuka kabisa. Kwa hivyo pizza ziko tayari. Ukiangalia hii nyingine ni pizza iliyokuwa ya kuku, nanasi, kitunguu na nyanya. Kwa hivyo pizza ziko tayari. Na je, humu ndani ikoje? Ili kuhakikisha kwamba imeiva kabisa, ukiangalia sehemu ya chini, pizza yenyewe imeiva kabisa, ni ya rangi ya kahawia. Kwa hivyo hiyo ni dalili kuonyesha kwamba pizza iko tayari kuliwa au imepikika vizuri. Kwa hivyo, kwa sababu pizza zetu ziko tayari, utatumia kifaa hiki kukata pizza zako. Kwa hivyo ni kifaa, ni kama kisu ambacho ni cha duara. Huwezi kutumia kisu aina nyingine, manake hiki ndicho kisu ambacho kinastahili au ni kizuri kukatia pizza zako. Na pizza zangu hapa nitazikata hapa, nitaikatia hapo katikati, kisha nitaikata tena hapo katikati, na hii iko tayari kuliwa sasa, na nitampa binti yangu sehemu moja, manake nitampa robo ya pizza hii ili aweze kutuambia au kutuhakikishia pizza yenyewe ikoje. Kwa hivyo Sally, kama uko tayari, nitakuandalia, nitakutilia sehemu ya pizza hii kwenye sahani. Kwa hivyo hii ni robo ya pizza moja, pizza aina ya kuku. Unapenda pizza ya kuku au pizza ya mboga?
Pizza ya kuku.
Pizza ya kuku. Haya basi, ndo hii Sally, unaweza, ni moto, kwa hivyo uwe utahadhari, uwe makini usije ukachoma. Ikoje?
Ni nzuri, ina ladha.
Oh, ni nzuri na ina ladha, sivyo? Oh, safi, vizuri sana. Kwa hivyo asante sana mtazamaji kwa kuwa nami kwenye safari hii ya kuandaa pizza pamoja na kuiondoa kwenye oven na kuiandaa kwa ajili ya familia yangu. Kwa hivyo tutaonana tena kwenye upishi utakaofuatia. Asante sana na kwa heri.